Imani inakuja kubeba vitu vingi sana. Yesu Kristo anakutana na watu, anasema sijaiona imani hii ya namna hii. Kwana yuko na watu, lakini kuna aina za imani ambazo watu walikuwa wamezibeba, Yesu Kristo hakuwahi kuziona. Akasema katika Israeli nzima sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Na nikajikuta watu wengi au watu wengi ambao hata unakutana nao kwa mtaani hawana imani. Hawana imani kabisa. Au unaweza ukajiassess tu wewe mwenyewe unapopitia tabu au shida, ukajiuliza, hapo ndio kipimo kizuri cha kupima, je, nina imani na huyu Mungu? Unakuta watu wengi wanaosema wana imani ni hawana imani. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia unasikia nini? Neno la Kristo. Kwa unapolijua neno la Mungu ndipo imani inaongezeka. Imani sio kitu cha kujiamulia tu tayari ninaamini. Una taarifa gani kuhusiana na huyo Mungu? Umejifunza nini kuhusiana na huyo Mungu? Nikawa nimetolea mfano, kuna watu walisikia muujiza wa mtu anasema alipuliza gesi ikajaa mahali. Watu wakawa wanapinga moja kwa moja, hawataki kuamini kama ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu wanamwekea Mungu mipaka, wapi afanye na wapi asifanye. Kwa Mungu kwenye maisha yangu utafanya kuishia hapa. Na unakuta imani zao kubwa wanapeleka kwa shetani. Wanaamini waganga wanaweza kufanya baadhi ya vitu, nguvu za giza zinaweza kufanya baadhi ya vitu, lakini huko wanaamini kuwa Mungu anaweza katenda na akafanya. Kwa tunakuwa na Wakristo ambao wanasema tunaamini katika Mungu, lakini hawana huyo Mungu. Lakini mtembeo wa Mungu ni miujiza. Nataka ukakutana na Mungu wa miujiza leo. Ni kwa nini nimeanza kufundisha kwenye series ya miujiza, Mungu atenda miujiza? Kwa nini nataka nimruhusu Mungu atende muujiza kwenye maisha yako? Nataka nimruhusu Mungu awe na uhalali wa kutenda muujiza kwenye maisha yako.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.